Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwamba kumetokea mlipuko hapa ambao tunadhani umesababishwa na baruti, imesababisha uharibifu mkubwa wa mali ikiwemo nyumba na vitu vingine.
Nimekutana na mlipuko, nikajikuta nimefukiliwa na kifusi. Haraka wananchi wakaja kuniokoa.
Tumekaa pale kidogo, tukasikia kishindo alikoelekea yeye. Sisi tukawa tumenyenyuka, tukawa nakimbia alikoenda yeye. Tunaita jina la Blaza Maki, haitiki.
Kwa sababu wanadai kwenye hili tukio kuna viungo vya mwili vimepatikana, natakiwa nikahakikishe kama ni mwanangu, kwa sababu nitamtambua kwa hata mguu hata mkono nitamtambua.
Tokea mlipuko mkubwa sana kwenye eneo hili na kuharibu nyumba hii kabisa kama mnavyoona, na pia kusababisha kifo cha mtu mmoja na majeraha moja. Hili tumelipekua mwanzo mwisho na tumebaini kwa nyumba hii kulikuwa na biashara haramu ya uuzaji wa baruti na milipuko mingine inayotumika huku migodini. Huyu muhusika tumeshamkamata, hiyo ndio mkakati wa kwanza. Sasa baada ya tukio hili, maana sasa ni mara ya pili, tumejipanga kuhakikisha tunakomesha shughuli hii, na nimetoa wito leo kwamba wale wote wenye milipuko nyumbani kwao waisalimishe ofisi ya madini. Leo nimetoa ofa, atakayesalimisha leo milipuko hii hatumchukulii hatua yoyote.